Bwana mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, nipo katika uwanja wa Karume Musoma hapa Mara. Mchezo wa Biashara United ambao wanawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba utafanyika. Tunazungumza na wauza jezi hapa ambao wamejitokeza kufanya biashara, lakini ninamuona hapa mwananchi Jack Goi, anaitwa Jack Goi bwana. Mwananchi vipi ndugu yangu?
Safi bosi Ali.
Uko sawa sawa?
Niko poa poa.
Mzima kabisa?
Kabisa.
Wewe mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa hapa Musoma Mara ama
Mwenyeji wa Musoma Mara, ila nimetokea Rorya hapo.
Rorya. Vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Mambo yanasemaje?
Poa.
Umekuja kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Biashara?
Ndio, tumekuja kutangaza kuangalia mchezo wa Simba na Biashara.
Ndio. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha wewe kuja kuangalia mchezo huu?
Simba Aise, Biashara kwanza ujue ni timu ya nyumbani. Alafu vile vile mimi ni mwananchi. Mwananchi ujue hapendani kabisa na mnyama. Kwa hiyo hapa ndo tunataka tumnyoe vizuri. Siku ile ilikuwa ni kidogo tu. Yaani leo ndo sana. Umeona? Kama hivyo leo anatoka na 3-0.
3-0. Kwa hiyo nyinyi mbona nyinyi mlishindwa kumpiga 3-0, mmempiga kimoja tu?
Lazima tumpige. Hapana, tulimburuza, leo tunamuua.
Kwa hiyo ulimtanguliza kule ukamlegeza kwanza leo.
Nikamlegeza, saa hizi shalegea.
Kwa hiyo leo umekuja huku unampasua kabisa.
Yaani leo ni kumaliza kabisa.
Unadhani wataweza? Mnyama kashajeruhiwa kule Dar es Salaam na nyinyi mlimfunga, atakuwa na hasira.
Yaani mnyama ni hivi, mnyama kavunjwa vunjwa, kilichobaki ni kuchinjwa shingo. Hakuna kingine.
Biashara ina kikosi cha kumzuia mnyama wewe.
Biashara imejipanga, imejipanga. Imejipanga sana tu.
Ndio.
Yaani biashara tunaikubali na ndio maana tumekuja kuipa support na imetuhakikishia lazima ifanye mambo.
Ndio. Ndio. Sasa watu wanajiuliza labda kesho mna mchezo wenu, kwa nini ambapo usingeenda kuisupport Young Africans kule? Maana hapa sio mbali hapa, ukiamua hata kwa kutembea tu unaweza ukatembea hapa.
Hapana, muda umeisha. Ni hivi, wasapoti wako huko lazima watasapotiwa na sisi tutazidi kuisupport.
Kwa hiyo wewe hapa nyumbani kwanza umetaka.
Hapa nyumbani kwanza, na ingekuwa karibu kidogo, yani ingetoka tu hapa na unga.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lazima kesho mwananchi naye kama kaa.
Mpira siku ile uliuangalia?
Niliuona vizuri sana.
Mimi nataka tuzungumzie eneo la midfielders, battle ile iliyotokea, kwa maana ya pale kulikuwa na battle kama za aina mbili. Kwanza kwa maana ya Uganda, Tadeo Lwanga pamoja na Ucho, lakini tunaangalia battle ya kimataifa kwa maana wachezaji wale wakina Kanuti, wakina Bangala walivyocheza.
Ndio.
Mlipata ushindi.
Ndio.
Kipindi cha kwanza Simba alidominate kwa maana position waliongoza. Kipindi cha pili mtawala mpira zaidi.
Ndio.
Wewe kwa kuwa fair upande wote miwili, viungo gani ambao unaona kabisa walifanya best kuliko wengine katika ule mchezo?
Ule mchezo viungo wetu alifanya vizuri. Hata kama wewe mwandishi wa habari uliona kabisa viungo wetu walifanya vizuri, ndo maana goli ilipatikana. Wenzetu walipata nafasi ndo kama hivyo, walibutua wakapiga nje, walikosa kama magoli matatu manne. Kwa hiyo yale makosa waliokosa wao ndo tulitumia sisi.
Wanasema bwana magoli yale ambayo walikuwa wanakosa wale, kulikuwa kama Yanga mliingia na mganga mule, anaonekana Instagram kwamba alikuwa anapaisha mpira hivi.
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu, mpira chini, chukua mganga weka hapo, chukua mpira weka hapa, mpira uendi. Umeona? Ni maujuzi tu.
Ni mautundu tu.
Alafu angalia nembo leo tumekuja hadi na Kaizer Chiefs. Yaani wakiona Simba wanatoka kabisa uwanjani. Kwa hiyo yani leo ndo wanafungwa zaidi ya pale.
Ndio.
Wanajeshi wa mpakani wamejipanga zaidi ya kuliko. Maka wanajeshi wa mpakani walivyokuwa wanacheza pale, tulivyokuwa tunacheza nao walisoma game.
Njoo bwana, mwananchi mwingine yuko pale. Wananchi mnatamba bwana, mliko wapi?
Tena kwa sana.
Eh?
Tena kwa sana.
Kitu gani kinachofanya mtambe nyinyi mnajeuri? Maana leo mapema umekuja naona umenunua jezi yako hapo.
Yaani jumla na kofia kabisa kama unavyoona. Hii ni ada Young Africa.
Yanga daima mbele.
Yanga daima nyuma mwiko. Kama unavyoweza kuona timu yetu iko vizuri. Tumeweza kumuua mnyama na leo hapa hatuna cha huruma. Lazima mnyama akae tena anazikwa hapa hapa Karume.
Kitu gani ambacho kitafanya atakufa kwa kifo gani? Unasema watamzika hapa, atakufa kwa kifo gani?
Tayari tumeshamuua, biashara inamalizia tu hapa. Ukiangalia kipigo kile, hata washabiki wa Simba wenyewe hata kama ukiangalia hapa naona hawapo kabisa.
Hawapo sikutokana labda siku ya kazi.
Hamna, sio siku ya kazi. Siku moja haiwezi ikazuia kwamba wasije. Siku ya, eti kwamba ni siku ya kazi. Haiwezi ikazuia eti kwamba wasije kwenye mechi.
Ndiyo.
Au wameshaogopa kwa ajili ya kipigo cha Yanga pale tarehe 25 walichokipata.
Sasa uone kama watakuwa na hasira kwamba kuelekea katika mchezo wa biashara, kwa maana ya kuwaonyesha mashabiki wao kama wako vizuri, kikosi chao bado ni bora.
Wakija na hasira ndo watapigwa sasa. Afadhali waje bila na hasira. Lakini wakija na hasira watakipata watakachokiona leo.
Leo. Na biashara imejipanga vizuri na sisi tupo tunaisapoti, aendelee kufa kabisa, azikwe hapa hapa leo.
Wanajeshi wa mpakani wataweza kuzuia? Manake Simba imesajili wachezaji
Tena hao ni wanajeshi na mabomu Hao na mabomu wanayo, wameshajipanga mabomu kila kitu.
vijana. Ni kulipua tu.
Ni kulipua tu, yani ni kuwasambaratisha leo.
Dhamana kulinda mpaka.
Na mpaka.
Wamepewa
dhamana kulinda mpaka. Ina maana chochote watazuia. Kwa leo lazima Simba tuilegeze, yani tunaiua kabisa. Dar es Salaam tuliivunja vunja miguu. Leo tunachinja. Yaani hakuna swala la mtume hapa.
Baadhi ya mashabiki wa biashara jana walikuwa wanasema timu yoyote kati ya Simba au Yanga haziwezi kuja, hasa Simba kwa sababu wako level nao moja. Wanasema nyinyi mshatoka tayari kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Wao wanazungumza na wenzao ambao wanacheza nao katika level moja.
Mpira unauona wewe mwenyewe, mpira wa Yanga uliopo sasa hivi sio wa kulinganisha na timu nyingine.
Yanga wanacheza mpira kama nani?
Mpira mzuri kama ukimwona Fei Toto pale sio wa kizazi hiki. Fei Toto ni wa kizazi kingine kama kilichokuwa cha wakina Iniesta. Iniesta yule wa Hispania ndio wa Barcelona ndio kizazi kilichopo sasa hivi kwa Fei Toto.
Barcelona, Na yule Mayele je,
na yani hapo acha kusema pale sasa, acha kusema pale.
Mayele. Yani umekosea kila kitu. Yeye ukiwatajia Simba Mayele ni mbio. Yaani hawataki kusikia Mayele kabisa. Mayele. Ngoja tutatajia utawasikia.
Mayele sasa hivi atakuja kutibu vile vitu ambavyo masteka wengine wakina Sapong tunasema wakina Juma Balinya walivyovishindwa wao watakuja kuvisaisha.
Sio kwamba kutibu tu. Sio kwamba atakuja kutibu, tayari ameshaanza kutibu kabisa na kupona. Maana mpira wenyewe unauona.
Ndio.
Yaani tuko vizuri, Yanga iko vizuri, ni mbele tu nyuma mwiko.
Na biashara ndo wamejipanga sasa biashara.
Mtu mnyama naona mdomo unacheza muda. Njoo sogea hapa mzee wangu, anachokaa hapo katikati yao. Kaa hapo. Ngoja unazungumza mzee wangu. Vipi bwana?
Safi, habari.
Umewasikia ndugu zako?
Nawasikia ndugu zangu.
Mbona umekaa kinyonge mikono hivi?
Hapana, niko vizuri.
Wanakutisha kwa
Hapana, maneno yao hayafai.
Leo unacheza na biashara. Timu yako ya nyumbani. Vipi? Wanasema hawa ni timu kali, ni timu bora sasa hivi kwamba mnyama anakufa goli 3.
Hadithi hiyo, hiyo ni hadithi.
Kwa nini hadithi?
Simba iko vizuri katika timu zote. Haina matatizo. Wala haina wasiwasi aina yoyote. Iko vizuri.
Sasa wao wanasema kwa sababu walikupasua wewe, manake leo utapasuka tena.
Hapana, tuliwabeba, tuliona tuwatusua tupe sana. Kombe la kwanza tumewanyang'anya, la pili na hili tena tukaona tuwaachie ndugu zetu.
Kwa mmeonea huruma.
Watani Wasijisikie vinyonge.
wasijisikie vibaya. Unawaambia nini sasa?
Mimi nawapa
Hicho unapokitazama sasa hivi.
Mimi Lazima, hatuna mashaka.
unaweza katetea labda ubingwa.
Hatuna wasiwasi aina yoyote. Wazidi kujipa matumaini kutufata nyuma.